Tanga ni aje? Eh bana, my name is Arbabu MB Entertainment, the best promoter in TZ. I appreciate myself because I know what I'm doing. Kama mnavyojua shughuli zangu huwa yani mnazijua, nsiongee sana. WCB Wasafi kutoka Dar es Salaam Tanzania, tunadondoka Tanga hapo siku ya Idi Pili, lakini pia tutakuwepo na Bongo Movie nzima nikizungumzia Mr. Kiongozi Film. So kutakuwa na mambo mazuri. Sasa niko na Jeniffer Kyaka, mdada mzuri kabisa wa Bongo Movie. Nafikiri ana maelezo mengi zaidi kwa sababu tumeshirikiana katika jambo hili kuliandaa la WCB Wasafi pale Tanga.
Habari zenu. Kwa jina naitwa Jeniffer Kyaka, jina la uigizaji naitwa Odama. Nafikiri wengi mnanifahamu. Ni producer, pia ni mkurugenzi wa kampuni ya J Film for Life. Kipindi hiki cha sikukuu ya Idi, J Film for Life tumeandaa kitu kwa ajili ya mashabiki zangu wote wa Tanga. Na kwa kuwa nimekuwa nikisumbuliwa sana na watu wa Tanga kwamba wengi wanapenda kuigiza, wengi wanapenda kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo nikaona sikukuu hii ya Idi basi niwapelekee burudani. Na sitoenda peke yangu, nimeandaa show ambayo itakuwa special kwa ajili ya watu wa Tanga. Nitaenda na Wasafi ambapo hapa namuongea Rayvanny kwa ajili ya kwenda kuwapa burudani. Na naamini kabisa kwamba tunapoiongelea Bongo Movie kwa ujumla, unaniongelea mimi na wasanii wengine wengine, kwa sababu sisi ndio wenye Bongo Movie. Yaani mimi ndio msanii wa kwanza wa kike ambaye nimeanza kutengeneza movie, na pia nikaona kwamba watu wanaongea ongea sana kwamba tasnia imekufa na hivi na vile, lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja, tasnia haiwezi kufa. Ninaposema kwamba industry haijafa nina maana, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba sisi hapa tupo na tunafanya kazi vizuri tu. Kwa hiyo mashabiki zangu wote wa Tanga, naamini Tanga mnanipenda sana. Tunaposema kwamba industry imekufa, sio kweli, industry haijafa, kwa sababu sisi ndio ni industry yetu. Na wasanii wote wanajua na watu wote wanajua kwamba J Film inafanya kazi nzuri. Kwa hiyo sasa ni zamu ya Tanga. Naamini kabisa Tanga na mashabiki wengi wa kutosha, na wengi wanapenda kazi ninazozifanya, na wengi wanatamani kuona kile kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa sasa ni zamu yenu Tanga, nitakuwepo Idi Pili hapo nyumbani hoteli. Tutakuwa na red carpet ya nguvu. Wale ambao wanapenda na walikuwa wanatamani kumuona Jeniffer Kyaka au Odama, basi nawakaribisha siku hiyo. Tutapiga picha pamoja, selfie, na tutapata show ya Rayvanny. Kwa hiyo karibuni sana. Unapoiongelea J Film for Life, unamuongelea Odama. Unamuongelea mwanamke ambaye mpiganaji, mwanamke ambaye nitahakikisha industry haiwezi kufa. Kwa hiyo nawaomba mashabiki zangu wote mliopo Tanga, msikose siku ya Idi Pili. Njooni tupige selfie pamoja, na kila mtu atakayekuja basi atapata kopi yake ya Mr. Kiongozi. Industry haiwezi kufa kwa sababu sisi ndio ina industry. Wengine hao wanapita tu, lakini sisi ndio ina industry. Kwa hiyo nawaomba Tanga muweze kunipokea. Waahidi mashabiki zangu na watu wa Tanga ambao wanapenda kufanya kazi ambayo mimi naifanya, wanapenda kuwa waigizaji, wanapenda kuwa wasanii, wasikose kuja kwenye hilo tamasha, kwa sababu tutaonana, tutafanya selfie, tutapiga selfie pamoja, tutaongea na nitajua jinsi ambavyo mimi naweza kuwasaidia kupitia kampuni yangu ya J Film for Life. Ukiacha burudani ambayo itapatikana hapo nyumbani hoteli, kitu kingine ambacho kitafanyika ni zamu ya watu wa Tanga sasa, kwa sababu wamekuwa wakinisumbua wengi kwamba wanapenda kuigiza, wanapenda nini. Kwa hiyo sasa ni zamu yao. Kwa hiyo kitakachofanyika kikubwa ni kuweza kuwasaidia watu kupata fursa, wale ambao wanapenda kuigiza. Kwa hiyo kampuni yangu ya J Film for Life itahakikisha inasimamia hilo swala kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Kitu ambacho mimi naweza kuambia ni kwamba kwanza industry haiwezi kufa. Industry haiwezi kufa, ni kama vile labda mtu unapokuwa mgonjwa. Kwa hiyo ukienda hospitali kuna kupata dawa ukapona. Kwa hiyo industry haijafa. Kikubwa ni kwamba wasikate tamaa na wala wasijibweteke. Yaani tufanye kazi, kwa sababu mimi naamini industry haiwezi kufa. Ni upepo tu umepita, lakini kila kitu kitakuwa sawa.
رمضان رمضان يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب.